Naomba uandike wakati na majira ya hatima. Wakati na majira ya hatima. Naomba kila mmoja leo unisikilize vizuri, kwa sababu Mungu akitaka kufanikisha anatengeneza wakati. Kwa hiyo unisikilize vizuri. Juzi nikawa naongea kule kwenye mtandao, kuna bwana mmoja kabisa Mungu amempa wakati wake wa kubarikiwa, lakini wakati wa baraka umefika, yeye hata hajui na hachukui action, hachukui hatua. Sasa inawezekana pia na hapa kuna watu wakati wa hatima yenu umefika au umekaribia, alafu mchukui hatua. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Nikisema neno hatima, hatima maana yake ni ukomo, ukomo wa kitu au mwisho wa kitu. Hatima ya maisha yangu maana yake ni ukomo wa maisha yangu. Hatima ya umasikini wangu maana yake ni ukomo wa umasikini wangu. Unisikie vizuri hapa kwa makini. Hatima ya magonjwa yangu maana yake ni ukomo wa magonjwa yangu, yaani mwisho wa mimi kuumwa. Hatima ya ufukara wangu maana yake ni mwisho wa mimi kuwa fukara. Neno hatima maana yake ni mwisho, ni ukomo. Kwa hiyo tumeweka hapa kila mmoja, yawezekana kuna shida au na jambo au tatizo ambalo unahitaji lifike mwisho. Sasa huo mwisho Mungu huwa anauweka kwenye wakati. Nisikie vizuri, anaweka katika wakati. Kwa kila kitu kina wakati wake wa kufika mwisho. Na huo wakati ukifika, wewe ambacho unataka ufanye, uchukue hatua, uanze kutenda sawa sawa na huo wakati wa ukomo. Haleluya. Wakati mwingine pia katika ndoa au familia mnagombana sana, hamuelewani, faraka zimekuwa nyingi. Kuna mwisho wa ukomo wa hizo faraka, mwisho upo, ila huo mwisho ukifika unautambua au unaujua? Jinsi ulivyo hivyo hautakuwa hivyo. Jinsi ulivyo na miaka 30, miaka 40, miaka 50, 60, jinsi unavyozidi kwenda mbele hautakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaamua hatima ya maisha yangu nilivyo leo hivi, labda na maisha yangu ya shida, maisha yangu ya mateso, maisha yangu ya nyumba za kupanga, maisha yangu ya kuombaomba, napanga hata niishi leo hivi, lakini miaka 5 ijayo sitaishi hivi. Acha leo nikae kwenye nyumba za kupangisha, miaka ijayo sitakaa tena. Acha leo nipige mguu barabarani, miaka ijayo nitatembea kwenye matairi manne. Sawa sawa. Acha leo nikae pale juani, nipigwe jua, nifanye biashara, lakini miaka 10 ijayo biashara yangu sitaifanyia juani nikaungua. Naelewa vizuri eh? Sasa kupanga hiyo hatima ni wewe kwanza kujua wakati wa Mungu kwako. Sawa sawa. Ndio maana maisha yajayo yako mikononi mwako. Wewe ndio mwamuzi. Amani ya ndoa yako, ya mahusiano, ya familia iko mikononi mwako. Unaweza ukaamua leo hii, miaka 5 ijayo niondoe amani kwenye ndoa yangu kwa unayoyafanya today, leo. Unaweza ukaamua miaka ijayo nilete furaha, nilete upendo kwenye maisha yangu today, leo. Kwa kabisa unaweza ukaamua ninapoumwa hivi, baada ya miaka 3 nisiwe hivi tena. Ni maamuzi ya kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2009 wakati ndio nilipokea huu wito, mimi nilikataa wito kabisa. Sitaki uchungaji, sitaki utumishi, sitaki chochote. Nikaja nikapata, nafikiri ile ilikuwa kama stroke fulani hivi. Mdomo ukaenda upande, mkono huu ukawa tayari umekuja unajikuta uko hivi. Mguu tayari huu ukawa ni mzito. Naelewa vizuri, mama anajua vizuri huyu. Lakini nikasema hivi, huyu Steve hakuzaliwa hivi. Hakuzaliwa mdomo umeenda upande. Hakuzaliwa na mguu mzito umekaa hivi. Hakuzaliwa na mkono ambaye tayari umeshageuka huko hivi. Sikuzaliwa hivi. Hatima ya mimi kuwa hivi sio hii. Lazima nike hatima nije nipone huu ugonjwa. Nimeombewa miezi 3 mpaka 6. Sasa hivi mbona mikono imekaa vizuri, niko sawa sawa. Lakini angalia, niliamua kwamba nasimama na Mama Sesi na mchungaji hapa waniombee. Waliniombea miezi 3 bila kuchoka, bila kukoma. Wanaomba tu. Wakaangalia mtoto wao tayari ameshakuwa vile. Mama anaomba huko analia. Haleluya. Lakini angalia, muhusika Hata wewe pia hali yote ambayo unaipitia ambayo huipendi, una uwezo wa kuiondoa. Uwezo unao. Tatizo linatokana hujaamua, hujaweka mambo kwenye matendo, yaani hujaamua kabisa kabisa. Kuna mtu anakaa nyumba ya kupanga miaka 60, yaani wewe una miaka 60 kabisa, umekaa kabisa nyumba ya kupanga na umerelax. Kaamua huyu mtu kabisa, ameamua miaka 50 kabisa, unapambana na tena wadogo kwenye nyumba ya kupangisha. Umeamua, umeamua, maana viwanja vipo, maeneo yapo. Tanzania hii bado haijajaa, mapori kibao yamejaa huko yako, lakini miaka 60 mtu yuko kwenye nyumba ya kupanga, kila mwezi analipa shilingi 30,000, analipa shilingi 50,000, 60. Kaamua. Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo huyu mtu anaweza pia kaamua, hapana, mimi hapa nilipo na miaka labda 40 kwenye kupangisha, na hakikisha nikifika 2030 shatoka hapa. Hata kama sijatoka basi angalau uwe na nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hatima. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako. Hata pia kwenye mambo ya kuoa na kuolewa, unaweza ukaamua mwenyewe uolewe na mtu wa aina gani, ni wewe. Au uoe mtu wa aina gani, ni wewe. Ukiolewa vibaya umeamua. Ukioa vibaya pia umeamua. That's why kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu huwa anawaleta kama manabii kabisa. Mtumishi, kuna huyu kijana hapa au kuna huyu binti hapa nataka kuoa kabisa. Mtumishi anamwambia hapa sioni ndoa. Mtumishi mimi nampenda. Na tunakwambia haya, nenda. Hii kitu hapa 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 hamna ndoa. Haleluya. Kwa hiyo kuna manabii ambao wanakuja na wenyewe pia wanakuambia kabisa kabisa, wanakuambia huyu ndio mwenyewe. Yaani wife material ndio huyu, kamata hapa. Huyu ndio husband material, huyu shika hii hapa. Mtumishi naona huyu hajui kupendeza. Sawa sawa. Haleluya. Hiyo jamani, maisha ambayo tunaishi hapa umeamua mwenyewe kwa kujua au kwa kuto kujua. Ni wewe kubadilisha. Sasa hebu tuangalie baadhi ya watu ambao tujifunze kwao. Sawa sawa eh? Baadhi ya watu kwenye Biblia tujifunze kwao ilikuwaje. Tuangalie jinsi ambavyo mwanzo wa hatima inaanzia wapi? Tuangalie mifano ya watu. Naomba tuanze na kitabu. Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya 3, nitasoma hadi wa 18, lakini nafikiri nitaishia tu kwenye wa 4 au wa 5. Pata muda ndefu. Haleluya. Lakini ona hapa, huyu ni Samueli, alikuwa anaishi katika hekalu au katika nyumba ya Eli. Samueli alikuwa ni mtoto wa baraka, mtoto ambaye mama yake alikuwa ni tasa. Mama yule akaomba na Bwana akamjalia akapata ujauzito na akaweka nadhiri, mwanangu huyu nikijifungua nampeleka wapi? Kanisani. Kwa hiyo Samueli akakulia kanisani. Hii story hapa chini hapo ukisoma utaona kwamba watoto wa Eli walikuwa ni waovu, wanafanya ubaya, Mungu akawa amkasirika, alafu neno la Mungu likawa ni adimu pale Israeli. Unisikie vizuri. Sasa angalia, wakati wa shida za Samueli kuisha, nini kinatokea hapa? Kwa sababu baada ya hapa Samueli akaambiwa kwamba nakwenda kupiga nyumba ya Eli. Asubuhi anaamka, Eli anamuuliza Samueli, Mungu amekuambia nini? Samueli akakausha, hakumwambia kwa sababu ni Mungu anapiga ile nyumba. Sasa ona hapa, mwanzo wa kuanza kwa hatima ya mtu inaanzia wakati gani? Kwenye wito. Mwanzo wa kwenda kwenye hatima yako, utasikia ndani yako wito, utasikia kuitwa. Mwanzo wa kuondoa umasikini kwenye maisha yako, utaanza kusikia wito, unaanza kuitwa na watu ambao hawafanani na wewe. Eli, Samueli anaitwa, anamfuata Eli. Eli anamwambia hivi, huyo ni Bwana, akikuita mwambie sema, nena nami Bwana. Naelewa vizuri eh? Sio Eli anamuita, ni Mungu anamuita. Ukiichukua hii sasa ukaihamishia kwako kwenye maisha ya kawaida haya ya kujifunza, maana yake hivi, kutoka kwenye aina yote ya gumu ambacho kinakuja ni wito. Unaanza kuitwa. Kuna mahali unasikia wito. Wito ni kuhitajika.
Unajisikia sasa hivi najisikia kuomba. Wito umeingia. Magumu hapo napitia kabisa, nasikia ndani hapa, nasikia kuomba. Nasikia muda wa kuomba, nasikia kusali. Hapa sitavuka, nasikia kusali, nasikia kufunga. Nasikia hapa nifunge tatu kavu. Unasikia ule wito. Ukiona hiyo hali imekujia, ujue hapo ndio mwisho, mwanzo wa kumaliza matatizo uliyokuwa nayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kabisa, labda mfano, labda katika mahusiano au ndoa, magomvi yamekuwa ni mengi, lakini wewe hausikii tena. Yaani zamani ulikuwa unasikia akikorofisha na unakorofisha, akilikoroga na unakoroga, akilimwaga na unamwaga. Sasa angalia, wakati unafika kwamba saa mwenzako anakoroga, wewe unasikia hapana, hebu nikaombe, hebu nikaombe. Hapo ni Mungu anakuambia hivi, sikiliza, majibu yako hayapo kwenye kulikoroga wala kwenye kulimwaga. Majibu yako yapo kwenye maombi. Enda kwenye maombi. Samuel anakuambia hivi, mwambie Mungu, nena nami Bwana. Mungu anataka aipige ile nchi, lakini Samuel anaokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ndani yako kuna kitu Mungu anapokea, anaweka mbegu. Okay. Hebu hapo nibadilishe. Wakati wa hatima yako kuanza, kuna watu walikuwa hawakuelewi, sasa utaona wanaanza kukuelewa. Huyu mke wako au mume au familia ilikuwa haikuelewi, ilikuwa inakudharau sana. Wakati wa kuendea hatima, ghafla tu wanaanza kukuelewa. Huyu mke ambaye alikuwa hakuelewi, ghafla anaanza kukuelewa. Huyu mume ambaye alikuwa hakuelewi, ghafla anaanza kukuelewa. Huu mtaa ambao ulikuwa haukuelewi, ghafla unaanza kukuelewa. Ukiyaona hayo, ujue Mungu anakwenda kumaliza changamoto au matatizo uliyokuwa nayo. Ni wewe kuingia wapi? Kazini. Wangapi mnaelewa ninachoongea hapa? Haleluya. Yaani jamani, anapotembea Mungu tofauti na wanadamu. Kuna watu sasa hivi hapa hawakuheshimu, sawa sawa, wapo. Saa itafika hao watu wanaanza kukuheshimu. Ujue tatizo ulilokuwa nalo baina yako wewe na hao watu, Mungu anakwenda kulimaliza. Naisha hilo. Kwa hiyo wakati ukifika, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kuendana na hiyo. Sasa hebu naomba tena nisome nyingine. Tuangalie hapa katika mwanzo wa hatima unatakiwa ufanye nini au ni nini ambacho unatakiwa ufanye. Naomba tusome tena kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza sura ya 19, nitakusomea mstari ule wa 15 hadi wa 18. Wafalme wa kwanza 19, mstari wa 15. Huyu ni Eliya anaambiwa na Mungu. Sikiliza hapa nakusomea. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Yehu awe na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola umtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000. Naishia hapa. Ona hawa sasa, unisikie vizuri. Kwa historia ya Elisha, Elisha alikaa miguuni pa Eliya miaka 19. Alafu kumbuka Elisha na Eliya, Elisha ni mkubwa, Eliya ni mdogo. Yaani katika umri Elisha ni mkubwa. Elisha anakutwa na Eliya, anamfuata Eliya, anauza ng'ombe, anauza kila kitu, anaamua kwenda kwa nani? Kwa Eliya. Anatumikia wito chini ya Eliya miaka 19. Sio mtumishi, hafanyi utumishi. Ona hatima yake sasa inafika ya kwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Angalia, anatiwa nini? Mafuta. Sawa? Anapewa wito.
Alafu angalia kazi ya ule wito ni ya mauaji. Waende wakaue. Anasema hivi, atakayepona kwa mkono wa Hazaeli, Yehu atamuua. Atakayepona kwa Yehu, Elisha atamuondoa. Wakina nani? Ilikuwa ni wito wa kuua miungu Baali. Hapa chini ukisoma inaelezea kwamba wanaitwa kwa ajili ya kuangamiza miungu Baali. Unisikie vizuri hapa. Bwana akishapanda ndani yako wito, jua kazi ya huo wito. Okay, tubadilishe mfano ukae vizuri. Ikifika saa waliokuwa wanakudharau sasa wanakuheshimu, fanya kazi hapo hapo, usichelewe. Hebu niongee lugha ya siasa. Mnaweza hapo mkaendelea vizuri. Kwa mfano, labda kule CCM kuna mtu wa Mungu yuko kule, au watumishi wa Mungu wapo kule, wanawaonea mfano, hawapewi nafasi, chama kinawakataa, lakini wao wapo tu. Kuna wakati utafika sasa, Mama Samia anawakubali, watu wanakubali. Saa ile ile huyu mtu ambaye pale amekubalika anatakiwa aende akachukue fomu haraka ya ubunge haraka, maana ndio wakati hawa watu walikuwa hawakutaki, hawakuheshimu. Saa imefika wanakuheshimu, wanakupenda. Ni saa hiyo hiyo nenda kachukue fomu ya ubunge haraka, fomu ya wenyekiti haraka. Naelewa kwamba wakati wa haki ukifika, ile saa watu ndio wanakupenda, tumia hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Hebu niongee mfano wa vijana au wa kijana ambaye hajaoa kabisa. Huyu kijana kaona kabinti mahali, kabinti haka kabisa amekazimia, yani amekapenda kama haka ndo kenyewe haka, lakini haka binti akamtaki, akamtaki kabisa, yani akamtaki kabisa yani. Au ni binti anaona kaka kijana haka, mbona haka kanafaa kuwa mume kabisa, haka ni nyama ya nyama yangu, haka ni mfupa wenyewe huu, lakini kaka kijana akamtaki. Kuna saa inafika haka binti kanaanza kenyewe, kanaanza kukubali, kanaingia, yani kanaenda. Saa ile ikifika, nenda tu nini? Mistari. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani huo ndio wakati wa kumfanya huyu mtu sasa awe mke au awe mume. Wakati utafika, binti ambaye alikuwa hakutaki, subiria, kuna wakati tu Mungu atampeleka kwenye maeneo ili aanze kukubaliana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tubadilishe mfano. Wakati mwingine labda kuna bosi mmoja labda yuko mtaani, sawa? Huyu bwana, huyu bosi labda ana kazi, yani ana uwezo wa kukupa kazi, lakini anakudharau au anakuchukulia poa. Kuna siku itafika sasa ule upoa poa utaisha, pale pale omba kazi. Yaani saa inafika sasa, huyu mtu ameona thamani yako, kama kweli unafaa, usipoteze muda, huu ndio wakati, omba kazi hapo hapo. Nipe hata kazi ya kufagia, nifagie fagie tu hapa, omba hapo hapo, ingie. Yaani ingia kwenye system. Unaelewa vizuri eh? Wakristo wengi hawajui kutumia wakati. Wanaomba vizuri, Bwana anaachilia wakati, wakati unafika hawatumii. Unaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Mimi wakati naoa wife wangu huyu nilicheki wakati. Na bahati nzuri zaidi mimi kule ambako nimeenda kuhubiri ndo nimeoa huko huko. Yaani mtumishi kaenda kuhubiri akaja na chombo nyumbani. Huyo. Haleluya. Na akaa kwenye ile nyumba kabisa, sasa hapo mabinti huku na dada wako wengi pale. Na hapa nafikiri anayefaa ni huyu, haka huyu anafaa. Lakini wakati bado siku imefika. Anapita anafanya usafi. Mtumishi nimelala hivi. Nikaingia hivi, Bwana asifiwe. Amina mtumishi. Amina mtumishi. Sasa unajua kuna mambo ambayo inabidi tuyaombee kwa ajili yako, Mungu akuinue. Hebu nipe namba ya simu. Yaani tayari naona huyu mtu tayari hapa nikiangalia yeye na mimi kama vimeshaanza kwenda. Vilikuwa haviendi, vimeanza kwenda. Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani mimi Ile kwamba eti namchunguza na kaa siku mwaka kwanza nimwangalie. Mimi sikuwa na hiyo. Bwana ameniambia mke wako yuko kwenye hii nyumba hapa. Yuko hapa. Yeah. Haleluya. Ila mimi napenda sana vijana wa kiume. Kwa sababu vijana wa kiume wanajua sana katika maeneo ya mahusiano, huwa wanawapenda. Kijana wa kiume sasa akaona kitu kipo kanisani pale. Yaani kile anakuja anavaa suti, anaingia na yeye huyo kanisani. Kwenye kuimba naye anaimba vizuri tu. Kumbe anaimba hapo anaangalia, yuko pale, huyo hapo. Anasubiria wakati. Haleluya. Huyu mtu wakati wake ukifika tu, huyu binti ambaye wakati haleluya anaendelea, wakati ukifika anabeba. Wanawake hawawezi kutumia. Okay, ngoja nikwambie. Nasema hapa ili watu mjue. Kuna wengine hapa mjenge kwenye roho. Mjue ukishakuwa na uhakika huyu ndio material yenyewe hii. Wakati ukifika tembea. Hata kama amekaa, wewe pita tu mbele yake tu, pita tu. Wewe si binti. Pita tu mbele yake. Pita tu, pita tu. Kama alikuwa haoni ataona. Hata kama alikuwa haoni sura, ataona ile ya hivi tu hivi. Mbona kenyewe hapa? Mbona kama kenyewe hapa? Mbona kenyewe? Yaani ataona kama hii yenyewe hii. Ataanza, najisikia, yaani nasikia moyo wangu unanivutia pale. Na yeye ataanza kufuatilia nyuma nyuma, anaanza. Unaelewa eh? Season ni wakati. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor mmoja nimesema kabisa, tena nasema kabisa wazi, sana sifichi. Gwajima. Bwana kabisa amesema kwamba yeye ndiye atakuwa rais wa hii nchi ili kuokoa hii nchi. Na Bwana ameweka makanisa. Yaani yeye nguvu yake ya ushindi wa urais unapitia kwa makanisa. Tunapoongea leo hii hapa, makanisa yote huyu Gwajima wanamkubali. Ona amekaa daa kule, amerelax. Anasikia watumishi wa dhehebu hili anaongea, huko anaongea. Badala ndo achukue nafasi, atafute hao watumishi, awaseme vizuri, waanze mchakato. Bwana amesema nitakuwa rais, anasubiri. Haiwi. Haiwi. Kwa sababu mwanzo walikuwa hawasemi. Mwanzo walikuwa wanakuchukia kwamba wewe ni mchongo, wewe hufai. Leo hawa wachungaji wanasema kweli hilo yenyewe. Amekaa daa kule, anaangalia tu, wakati utaisha, urais hawi. Kwa sababu gani? Hatumii ule wakati. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huo ni mwanzo wa kufikia hatima. Sasa hebu tuangalie sasa kwenye kutimiza hatima. Hatima ishafika sasa, ndio muda wa kuondoa shida. Hebu tusome kitabu kile cha Esther. Esther sura ya 4 mstari wa 13.
Naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Malizia.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende kuwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani.
Basi hapo hapo tuishie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu ni Esther. Nafikiri watu wengi hapa mnajua historia ya Esther ilivyokuwa. Esther alikuwa anakaa nyumbani kwa mjomba wake. Ni binti tu ambaye yuko nyumbani kwa mjomba wake, hana mbele, hana nyuma, maisha yashampiga. Lakini kwa sababu Bwana anajua ya sirini, anajua kuna siku Wayahudi watauawa. Bwana anajenga mazingira sasa ili Esther aingie katika nyumba ya mfalme aokoe Wayahudi. Kwa hiyo Esther wakati anaenda kwenye nyumba ile ya mfalme, yeye kabisa anajua hivi, mimi ni mke wa mfalme. Hayajui haya, lakini Mordekai anajua kabisa hawa jamaa wanatuchukia, hawatupendi. Kuna siku tu hawa watatuua. Imekuja nafasi, mfalme anataka kuoa baada ya Vashti kosa nini? Kosa adabu kwa mume wake. Mordekai alivyoona haya kwamba hapa kuna siku tutauawa, Alafu Vashti ameondoka, opportunity hii, fursa hii. Akamchukua Esther, akamtengeneza binti akawa ni mrembo vizuri, akampa mpaka na mbinu ya kuingia katika nyumba ya mfalme. Esther akaingia, Mordekai akatulia. Sasa anasubiria wakati ukifika aweze kuondoa maadui zake. Ona ambacho kimetokea sasa. Na hapa ndio nataka kila mtu ajifunze hapa. Angalia, wakati watu umefika, Naamani akasema ninaua Wayahudi wote na huyu Mordekai na mtundika katika ule mti. Ona hapo. Baada ya pale Mordekai akasema na silaha yangu. Na silaha yangu iko wapi? Kwenye nyumba ya mfalme. Ni nani? Yule mwanangu, mjomba wangu yule yuko pale. Akamfuata ndio akampa sasa story kwamba bwana, usizani kwamba Mungu ameweka hapa kwa wakati kama huu. Kwa huu ndio wakati wako wa wewe kutuokoa. Ona hapa kitu ambacho anafanya Esther. Anajua fika mfalme akaa, kuna eneo akikaa mtu hataki kwenda. Anawaambia cha kwanza fungeni siku tatu, alafu mimi nitaenda kinyume na sheria ya mfalme. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ushindi wa Esther upo kwenye maombi ili kuondoa sheria ya nani? Ya mfalme. Sheria ya mfalme ndio ambayo ilikuwa inawaua watu. Lakini kuna kamtu kamoja kaletwa Esther kamekaa pale, alafu kuna nabii prophet amekaa pembeni, anasema hii sheria ya mfalme tunaivunja. Tunaivunjaje? Kwa Esther. Esther anasemaje? Hapa lazima mfunge. Lakini Esther anatumia nini? Akili. Sikia, kufikia hatima yako lazima uwe na vitu viwili, maombi na akili. Kumaliza umasikini lazima uwe na vitu vingapi? Viwili, maombi na akili. Kuondoa magonjwa, matatizo, shida yoyote, vitu viwili visikose. Okay, tuanze. Baada ya wale kuomba, Esther anajua fika huyu mfalme ili aweze kuwahukumu hawa, cha msingi mimi silaha yangu kwa mfalme mahaba. Yaani hakuna mimi malkia mwenyewe, mimi hapana. Huyu baba ili afanye maamuzi haya, silaha yangu ni nini? Silaha yangu ni nini? Mahaba. Akajipeleka mwenyewe Esther. Mfalme, kuna mtu anataka kuniua. Nani? Sio tu mimi peke yangu na watu nyuma yangu. Nani huyo? Nani? Sio tu hiyo, na mti kabisa wametuwekea. Nani huyo? Sio tu mti, mimi na familia yangu na ukoo wangu wote. Nani? Nani huyo? Mbona silaha ya ushindi ipo kwenye kitu kidogo, kipo ndani ya nani? Esther anachochea anampa. Sio tu yeye, hata na mjomba wangu. Umeona? Anasema ile. Mfalme akawaka hasira. Akasema huo mti ambao ameweka watundike, sasa hivi mchukueni mkamtundike. Chukueni nyumba zao, mali zao ni za kwenu, na huo mji wote ni wa kwenu. Ameshindaje? Akili na nini? Maombi. Kwa hiyo usiwe tu maomba alafu hautumii akili, utoboi. Hutoboi, huendi. Lazima kuwe na nini? Akili. Tunaomba hapa ili saa ukienda pale kulialia, saa ile ukilia, huyu jamaa afute ile sheria. Hebu mnaelewa lakini eh? Mnaelewa vizuri? Kuna watu kabisa mnaishi nao mahali wana uwezo wa kufanikisha tatizo, mmejengea maheshima ambayo hayana maana, mahadhi ambayo hayana maana. Hayo mahadhi hayo ambayo umejipa kiuhalisia huna hiyo hadhi. Kumbe kama uende yaani utembee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kumaliza matatizo yote uliyokuwa nayo, maombi kwanza. Kinachofuatia, tenda kwa akili. Tenda kwa nini? Kwa akili. Matatizo yanaisha. Ukiona wewe unaomba vizuri, sawa, lakini hautoboi, hautendi kwa akili. Nisikie, jamani, nisikie. Naomba tu haya naongea leo haya. Yaani unisikie na uelewe. Ukiona wewe ni muombaji mzuri, sawa, na Roho wa Mungu anakushukia, Lakini ukiingia field, ukiingia kwenye eneo, mambo hayawi, hautendi kwa akili kwenye eneo. Mimi sijui kwa nini leo kidogo Mungu ananipa mifano hii ya mahusiano. Unajua kabisa huyu baba huyu ukimshika kidevu hivi anatulia, kamshike atulie. Unajua kabisa huyu jamaa huyu ukimshika kichwa hapa hivi, kashike atulie. Haleluya. Unajua kabisa, okay. Mnamjua nani? Okay, hebu nisiwaseme hawa watu, lakini mnawajua. Kuna mtu anajua kabisa mimi ili niwe waziri mkuu, niwe chawa wa rais, niwe mpiga makofi. Yaani rais anakosea, makofi tu. Sawa? Yeye lengo lake pale sio huyo rais. Na hana malengo ya urais, hana malengo yani ya nchi. Ana malengo yake mwenyewe. Anajua hivi, silaha yangu mimi ya kuwa waziri, silaha yangu mimi ya kuwa mkuu wa mkoa, kuwa DC, kuwa wilaya, kwenda nisifia huyu mtu niwe chawa. Naelewa? Haiangalii, huangalii watu wanaongea nini. Bwana aliniambia kitu hiki kimoja. Wewe ni mtumishi wangu. Nataka uanze kufanya huduma za nje. Sina vyombo. Sina vyombo. Ndio hapo unajua kwamba hivi kuna watu wengine hatima yako kuna mtu anamtegemea. Kwa hiyo huyo mtu msaidie afanikiwe na wewe uende. Kama hii ya Mordekai na nani? Na Esther. Sawa sawa. Ule mwaka ulikuwa hivi, hatuna vyombo, hatuna vyombo, hatuna vifaa. Ilikuwa ni 2016. Hatuna hata mic ya kuhubiri hatuna. Nikamwambia Bwana, sasa maisha haya ya shida ni mpaka lini? Mimi ni mtumishi wako, nafanya kazi yako, kwa nini hivi? Akaniambiaje? Mixer hiyo anayo mama. Naelewa? Yaani naomba Mungu anipe vyombo tupeleke injili. Bwana ananiambia hivi, hatima yako ya kupata mixer, maana mawazo yangu ilikuwa ni hivi, nipate mixer, maspika haya nitaazima au nitakodisha. Kikubwa mixer kwanza. Bwana ananiambia hivi, hatima yako wewe ya kupata mixer anayo mama yako. Mixer anayo mama. 2016. Kuna madogo hapa walikuwa wako shule. Wadogo zangu hawa, dada zangu watu wako shule, watu wanasoma kule ni maada, hela hakuna. Na naambiwa kabisa hivi, sikia, mixer anayo huyu, mfuate huyu. Nikamfuata. Mama, hiyo bwana, so, lakini tunayaona sasa itakuwaje? Kwani mwenyewe huoni hali ilivyo? Wewe huoni hapa? Huoni hamna hela? Wewe huoni? Huoni kuna hawa wako shule? Kwani wewe huoni? Naona. Na basi wewe kubali tu. Wewe hatujui njia za Mungu. Wewe tu kubali tu. Basi hamna shida. Mimi Mungu akinibariki hakuna tatizo. Hii kazi ya Mungu. Hakuna tatizo. Nikamwambia kwa kusema tu umekubali, hiyo mixer itakuja. Nikamwachia hilo jambo, akawa analiwaza. Ndio muone jinsi ambavyo Mungu anafanya. Sasa mimi najua kabisa sina hela mfukoni, sina kitu, lakini Bwana ananiambia destiny ya mixer iko huko. Ambacho nimefanya nikaacha kujiombea, nikaanza kumwombea huyu sasa. Bwana naomba ufanye. Kipindi hicho ni mwalimu. Sasa hivi amesha staafu. Naanza kumwombea. Bwana mfanyie njia, mfanyie barabara kwenye walimu wake huko. Bwana Yesu fanya, Bwana Yesu fanya, fungua milango yake ya fedha. Bwana Yesu naomba. Kuna siku akaja akaniambia, unajua na uwezo wa kwenda kuchukua, kwa sababu limekuja wazo hilo, basi utapata. Wewe nenda, sikuomba. Akaenda kule, atawaambia siku moja, akaenda kule akanyimwa, akaambiwa uqualify kuchukua mkopo. Na mkopo ilikuwa ni milioni 1.5 hivi. Akaambiwa huna sifa ya kuchukua huo mkopo. Akaja amechoka. Akaambia mwanangu, wamekataa. Nikamwambia sikia, twende tukaombe, tuombe tena mara ya pili, alafu wewe ukienda mimi uniache chumbani huku nikiwa naomba, Bwana atakutendea. Akaambia kweli? Akaambia sawa. Mama akaenda. Tuna room hapo ndani moja ya katikati, na moja ilikuwa ni room yote ya maombi. Anaondoka hapa nje, mimi naomba tu. Naomba tu. Anaambia ukifika uniambie umefika. Nimefika. Mimi naomba tu. Ukianza kuongea nitumie message. Mimi nijue tu. Na mimi namshikilia na maombi, namuombea tu, naomba tu. Anakwambia hivi ilipita, yaani Ni bila kipingamizi. Matilia, unasemaje? Hebu sema, hebu njoo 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 njoo. Unasemaje? Bwana, nilikuwa na shida ya shilingi milioni 1.5, naomba shida nini? Na barua yangu tu hii unipitishie, nipeleke kule kule benki wanipe. Hamna shida, wewe lete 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 lete. Pitisha. Ananiambia Kombozi tayari. Haleluya. Bwana sana. Ananipigia akiwa kule, tayari tayari. Nikamwambia nakuja huko mjini, usije nyumbani. Hii maana unaweza ukaja katikati hapa vipanga wakapita. Usitoe kwanza mpaka nije. Mambo ambayo unahitaji mengine yana watu, waombee hao watu. Sawa sawa. Mimi niliambiwa ni huyu. Hata pia maspika haya kabisa ni mtu kabisa, nikaambiwa haya maspika anayo mtu. Sikuhangaika na michango kwamba eti haya jamani, fomu ya kununua vyombo, fomu. Bwana akaniambia hivi, hatima maspika haya, huyu mtu ombea huyu mtu. Akaambiwa huyo mtu vizuri, naye akasema hamna shida, wewe niombee tu, tuombeeni tu, tuombeeni tu vizuri. Nikipata milioni kadhaa, milioni hizi na hata spika. Yule bwana tukamwombea zikaja. Si tu hiyo, hata ujenzi wa hapa hivi. That's why mimi mahitaji yangu sitesekani. Na shida labda ya kiasi kadhaa cha pesa. Ndio Bwana naomba uniambie nahitaji hii fedha, napata wapi? Akamwambia huyo hapo. Hela yako iko hapo. Kwa mimi sidili na ulimwengu, na dili na huyu mtu ambaye nimeambiwa. Mwaka 2018 kuja 19 hapa hivi. Nilipita kwenye hali moja mbaya sana ya uchumi, ya hovyo sana. Unaomba haiwi. Ikabidi nianze maombi ya kuuliza, Bwana, mimi nimechoka na hii hali. Nimechoka kabisa. Bwana, unamtoaje? Ananiambia nitakuletea mtu. Nakuletea mtu. Na huyo mtu atasolve shida yako ya uchumi kwa kipindi hiki. Huyu mtu atakuwa ni kunguru mwenye mnofu. Huyu mtu atakuwa ni kunguru mwenye kidonga cha maji. Utakunywa hayo maji kwa muda alafu itaisha. Kaambia sawa, niletee. Sasa angalia, huyo mtu alipokuja, huwezi amini. Jamani, kaja mtu kachoka. Ana hali mbaya. Ni mwanaume. Yaani ana hali mbaya. Ana kidonda hapa kikubwa. Nini? Mtaje ile? Donda ndugu lile limejaa hapa na kutoa tu maji hivi. Ni masikini vibaya. Yaani hana chochote. Na Bwana ananiambiaje? Huyo ndio atakuinua kipindi hiki cha uchumi. Kwa hiyo omba na huyo mtu. Nikamwambia mama, huyu mtu huyu ndio ambaye kipindi hiki anatuvusha hapa. Tukaanza ombea yule bwana. Yule bwana akaanza kufanikiwa. Sijui milioni 5, milioni 10, 20 anaenda. Akipata. Mtumishi, mwalimu. By the way, huyo mzee alikuwa anaita mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu. Mbie, baba niko hapa. Haya, chukua milioni hiyo. Mwalimu mkuu, baba, haya chukua 600,000 hiyo. Naelewa eh? Lakini nimeambiwa hatima yako ya uchumi kipindi hiki ina huyu mtu. Ombea huyu mtu, akivuka na wewe umevuka. Usijiombee wewe na uchumi wangu, ombea huyu mtu, akivuka tu huyu mtu na wewe umevuka. Nikaombea yule mtu kile kipindi kweli nikavuka vizuri. Hali ilikuwa mbaya. Wengi mnakumbuka hapa kipindi ya Magufuli, nakumbuka wengi hapa. Hata ni biashara yako naambiwa kodi hiyo, biashara pia zilikuwa haziendi. Si nakumbuka? Lakini Bwana akaniinua. Hata wewe pia kuna watu Mungu kwako amewaleta wakuvushe, unapaswa waombee. Maana hao watu wakienda tu na wewe umeenda. Haleluya. Kuna watu unapaswa uwaombee. Wakati mwingine mume wako ndio mkombozi wa ukoo wenu. Yaani wewe mama wewe, labda kule kwenu kuna hali mbaya. Mume wako ndio mkombozi wa kule kwenu. Kwa hiyo kumbe hapo usijiombee wewe tena, ombea mume wako afanikiwe. Wakati mwingine sio mume, ni mke. Kwamba kumbe huyu mke yeye ndio mkombozi wa kule kwenu. Unataka muombee yeye, akienda naenda. Afu hakuna kitu mbaya kama hawa tunaita destiny helper, wasaidizi wa hatima. Ukiwaacha tu maisha hayaendi. Ukiwa nao maisha yanaenda. Narudia tena, ili ujue mtu ambaye Bwana amemleta Kukuvusha. Sio ukimwacha mambo yanafeli. Yaani yanakataa. Siku ukiwa naye mambo yanaenda. Ujue huyo ndio Bwana amemleta kwa hatima yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi naomba leo tuingie kwenye maombi leo, acha niishie hapa. Tuingie kwenye maombi mafupi tu. Bwana akupe silaha au ujue silaha yako ya ushindi katika uchumi haraka. Wale ambao jana mlikuwepo, waliobarikiwa hawanaga maombezi, wanasala. Wanasala. Ndio maana ukiangalia sala zote hizi za kwa mfano KKKT, Katoliki, kwa wenzetu wa Waislamu, umeona wanasala. Nasikia swala tano sijui, nasikia hizo. Mtu anasali asubuhi saa ngapi zile sala. Kwa maana gani? Kuna kubarikiwa. Matatizo ambayo tunayo leo ya Wakristo, watu hawajabarikiwa alafu wanafanya sala. Sala ni kwa ajili ya aliyebarikiwa. Jamani, nishakuombea hapa upate fedha, ushapata. Maombi ya nini? Umeona? Yaani nimekuombea fedha hapa, pata hela, tayari una hela. Maombi hapa ishaisha. Hapo ni sala sasa. Ratiba yako ya kusali labda kwa siku mara moja au mara mbili. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo umenilinda. Umaliza, ni sala tu zinaendelea. Bwana naomba unipe mke. Ah, ameshanipa sasa naye. Imeisha. Hapo ni sala tu. Bwana naomba unipe magari, ushapewa. Ni sala tu. Yaani hapo ni sala tu. Bwana naomba unipe afya, ushapata afya, ni sala. Hizi sala sasa ukiziacha, unarudi wapi? Kule kwenye maombezi. Ndio maana ukiona taifa watu yaani kumejaa maombezi, taifa liko pabaya, pabaya sana. Yaani ukiona vituo kama Safina hivi viko vingi kwenye nchi, taifa liko pabaya, halina baraka ya Mungu, halina. Sisi hapa tunafanya maombezi, ukishafunguliwa uje hapa nikupe sala, nikutengenezee sala uanze kufanya. Na Mungu atujalie mama, Mungu atujalie, Bwana atupe sala. Bwana atupe.